Ya robo fainali kombe la shirikisho la Azam Sports, Simba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji. Tuko live, tuko live. Maridadi kweli ni uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mashallah, mtoto huyo, mambo bie, mambo bie, izebie, izebie, nimekubali, nimekubali. Mnyama Simba yuko ndani ya dimba la uwanja huu wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mchezo mkali kweli kweli, ikitafutwa njia ya kwenda dimba la Majimaji Songea katika nusu fainali. Kamishna mchezo huu Mwangosi Jacob kutoka Songwe anaingiza timu zote mbili. Sijui tusubiri dakika zote za mchezo huu. Dodoma Jiji wamekuwa na kiwango kizuri sana, na mwamuzi wa mpambano huu ni Ahmad Arajiga kutoka Manyara. Line 1 ni Rashid Zongo kutoka Iringa, wakati line 2 ni Sikudhani Mkurungwa kutoka Njombe. Songwe Jacob Mwangosi. Kikosi cha Simba mabadiliko katika nafasi nne, ukiangalia kile kilichocheza mechi ya mwisho dhidi ya Kaizer Chiefs. Bwalia akianza leo nje, Mzamiru Yasin, wakati pia Bernard Morrison ameanza, Mugalu Chris Kope yuko nje. Dodoma Jiji mechi yao ya mwisho dhidi ya EF Sports Club kule Mbarali wakifunga bao 1-0, wamefanya mabadiliko katika nafasi moja tu. Kandanda imeshaanza, karibu sana katika robo fainali ya mwisho, robo fainali ya nne ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports, na nataikabili Azam FC uwanja wa Majimaji Songea. Sefu Abdallah Rashid Karie, pasi nzuri sana Dickson Ambundo, Ambundo eh. Liwa, lakini bado Simba na retain Tadeo Lwanga, goal kick, lakini lile shuti la Tadeo Lwanga kwenda nje ya lango. Di Pascal wa Silton jaribu kumtafuta katika njia tatu, Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka anajaribu kuweka ndani katika nafasi poteza. Bernard Morrison anajaribu kuingia ndani, Super Ben ameshaanguka kule. Boko Rashid bado anamkia katika njia ile, Dickson Ambundo mara pili kwa Dickson Ambundo. Sefu Abdallah Rashid aligawa zabibu ile Ruvuma kabla ya kuitafuta finali. Oh, Clatous Chota Chama anamkea. Oh yes, cheza goalkeeper Aaron Kalambo boy Chama Clatous. Wow, nzuri kweli kweli hii, alizima kwenye deep freezer akakunjuka, lakini shuti alijashiba. Sefu Abdallah Rashid Karie, Tadeo Lwanga anatuliza mipango ile. Wale Boko ameiba. Luis Jose Miquissone anamwekea Captain Fantastic. Oh, John Raphael Bocco anamwekea Luis Jose Miquissone. Ameichukua John Bocco, Luis Jose Miquissone akaiweka nje baada ya kuweka wa ndani ya nyavu. Profesa Mkandala, Dickson Ambundo. Ambundo anamwekea Mkandala, good pass, namkuta katika njia George Wawa anajaribu kuweka ndani, Duchu anaondosha, bado Salmini Di Hoza. Hoza! Jaribio zuri sana kutoka kwa Kini, goal kick. Duchu alitoa sadaka ile akaipokea Hoza, strike matata isha midive, mpira umekwenda nje. Kona hii Luis Jose Miquissone ilibuka kona katika Boko Johnny, cheza goalkeeper Aaron Kalambo yupo chini, Bernard Morrison, Super Ben. Oh, Chama Clatous anamkia katika njia sasa, Super Ben. Bernard Morrison, mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Ahmed Arajiga center referee anasema Bernard Morrison amechezewa foul ndani ya penalty area, hivyo ni penalty. Chama Clatous, big brain, akili mingi kweli kweli, alimpenyezea katika upande ambao ulikuwa mgumu, akaenda kukwatuliwa ndani ya penalty area.
Mwamuzi anasema penalty. Justin amemweka chini Bernard Morrison, anakwenda kupiga nani? Goalkeeper Aaron Kalambo yupo katika kibarua kigumu hapa, anapewa kaptani fantastic John Raphael Bocco. Mara nyingi amekuwa akisave mikwaju ya penalty. Simba 0 Dodoma 0. Kaptani fantastic John Bocco huwakosei, gwiji anaishi, mshambuliaji kiongozi, namzungumzia living legend John Raphael Bocco, Super Ben. Ndevu zikapepea chini pale, akaudaka mpira kwamba ni tuta. Amemtafuta mbali sana Aaron Kalambo, piga penalty moja ya thamani bilioni 225.6 kama mkwanja wa Azam kudhamini VPL. Acha tuone, anaachiwa Chama Clatous, goal kick. Huu ni mchezo wa robo finali. Ambundo anampindua Megison. Ambundo tena anajaribu kuweka pasi nzuri, anapita nayo Serge Pascal. Wow, Sultan, kazi kweli kweli. Jose Megison, wizi mzuri kweli kweli, ile maridadi kweli kweli. Chama Clatous, acha tuone hii. Mzee wa Locomotive Fenda anamwekea Super Ben Morrison. Seif Abdallah Rashid Karia amechezewa foul katikati ya wanaume wawili, ni free kick. Alikuwa anajaribu kuingia Seif Abdallah akakutana na Kenneth Wilson pamoja na Tadeo Lwanga. Anajaribu kuweka ndani kule, cheza Aishi Manula. Ni kona hiyo kwa Dodoma Jiji. Dickson Ambundo cheza Aisha ameukosa mpira ule. Mwamuzi anasema amechezewa foul. Wakati Mbwana Hamisi Kibacha na alalama kweli kweli. Ambundo ameiweka ndani kule, na hapo ndo kulipotokea. Mwamuzi ameshatoa kadi ya njano, bila shaka ni kwa Aishi Salim Manula kwamba amepoteza wakati tu hakuchezewa foul. Aishi Manula bila shaka namna alivyotua mguu wake, namna alivyotua kwenda chini. Clatous Chota Chama, kibanda kimeungua au vipi? Chama Clatous analazimisha, bado ni eka eka. John Raphael Bocco, bado Zimbwe Junior anasakama mtu hapa tena, anamwekea sasa mzee wa Locomotive Fend. Wow, Bwalya amuza sema ni free kick. Ile dashing ya Bwalya ni ya kimaajabu sana ile. Mabibi na mabwana, tazameni hii, kama anapiga anafinya, kawekwa chini. Wow, watu wamekwenda chini. Anamfuata msaidizi wake, anabadilisha saa ile kwamba mbona kama inaniletea mazengwe mazengwe. Wakati Didier Gomes de Rosa tabasamu mwanana to maeneo kama haya, nana anapiga, acha tuone Chama Clatous amebabatiza, bado mpira uko katika nafasi kwa Simba. Bwalya, Tadeo Lwanga, Serge Pascal, Wasilton, John Raphael Bocco, bao la kimaajabu! Imekuwaje? Macho yako yameona nini? Nawe una macho mawili kama mimi? Kuna magoli yanafungwa, unabaki kushangaa tu. Hii ni miracle goal, miracle goal, goli la kimaajabu brother. Anakuambia brother, hii ni Simba. Look, Alimimina Majala John Bocco. Wakati Justin akiitaka kuondosha mpira ule, ama kweli bana ba Dodoma bamefulia. Bao la pili kwa John Bocco, bao la pili kwa Simba. Nafasi ile sasa John Raphael Bocco anamwekea Zimbwe Junior. Zimbwe, sabu zimekwama. Teteo. Simba anacheza kwao. Dakika mbili zimeongezwa. Watu wamewekwa kati, ukisikia Ngaisha Bwege ndio hiyo kwenye mpira, mabibi na mabwana. Mabibi na mabwana ndio hiyo. Bwalya, wow, Bwalya, wow, marhaba, marhaba, shikamo. Seji wawa, shikamo. Anajaribu kuitafuta upande wa pili na anaambia marhaba hiyo. Machampioni wa soka la Tanzania na machampioni watetezi wa kombe hili. Wow. Wow, Morrison anawekea Luis Jose Miquissone. Dakika 45 zimemalizika. Mabao ya nahodha wa Simba John Raphael Bocco kwa mkwaju wa penalty, lakini bao la maajabu. Ninakukaribisha katika dakika za mwisho za robo finali ya mwisho au ya nne ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Popote pale ulipo, tuko live, tuko live kutoka uwanja bora kabisa wa Benjamin Mkapa. Tuona hiyo Hamisi Mcha nje, Simba anamfisha kikoi, kimekaa mahala pake. Profes, wow! Huu ni Aishi Salim Manula, no doubt ni goalkeeper bora kweli kweli. Ilitokea hapa, ukiacha kumpongeza Aishi, angalia strike bora kweli kweli, na alikuwa ameshasogea kwenye goal line. Jaribu kuweka kona ndefu kule, cheza Aishi Manula anaanza haraka haraka shambulizi la kujibu. Steven Sylvester Mganga anaingia, Hoza anakwenda nje, Salmin Watam Bernard Morrison anamwekea katika njia sasa Luis Jose Miquissone. Chama anamwekea Bwalya o Bwalya anaichop katika njia ya John Bocco na goalkeeper Aaron Kalambo. Clatous Chota Chama, ilikuwa ni pasi ndefu tamu kweli kweli. Chama kampindua akafenti kama kawaida. Hamisi Mcha, dakika 65 zimemtosha, anaingia Omar Nasor aka Dagashenko Mtegeta. Jamali Sudi anamfinya mtu Sudi Abubakar, goal kick, amevutwa jezi. Uwezi ukakubali katika mazingira yale. Anaonyeshwa kadi ya njano George Wawa, aliomba po, akamvuta mzee wa kukera Bernard Morrison. Anaonyeshwa kadi ya njano hiyo hapo. Kambuna kwenda wapi kaka? Anokia sasa Serge Pascal wa Sultan. Mtu amekaa chini. Marhaba, marhaba, marhaba. Unaweza ukaletewa kigoda katika nafasi. Super Ben offside, katoa gundu. Sisi zamani wakati tunacheza soka afuge ndevu basi kafanikiwa. Ndevu zinastawi kweli kweli. Kwani offside. Bernard Morrison, Bull Striker MK14, sura ya kazi iko pale. Anatoka mfungaji wa mabao mawili John Raphael Bocco, anaingia Meddie Kagere. Zimbwe Junior ameshamwekea Dickson Ambundo. Dickson bado anajaribu kuivuta ndani. Dickson Ambundo, Kennedy Wilson, ulinzi bora sana kutoka kwake, bado anapambana. Mwamuzi anasema amechezewa foul. Kennedy Wilson Juma. Raso Nyoni Anachukua nafasi ya Luis Jose Miquissone. Leo tukasema dakika 76 ngumu kwa Luis Jose Miquissone. Bwalya weka pasi tamu MK14, amwekea tena Bwalya. Anaitokea ni MK14, oh, MK14! Bull striker MK14 kufunga ni kazi yake, kushangilia ni kazi ya mashabiki. Simba anaweka bao la tatu kupitia kwa MK14 Medie Kagere. Tabasamu imetarada. Bwalya weka pasi ya bilioni 1 hivi. MK14 amekwenda kugusa mpira ule kimaajabu, iwe mvua iwe jua, amesereleka na kuingia ndani kule. Roho inataka kumtoka kwenye nyavu kule, kilio kimemtawala, wanalia pole. 3-0 Justin Bilal, kwamba weka nyuma tu, tutakuja. Bernard Morrison, Bernard Morrison, super pen Morrison, piga makofi mwenyewe, kazi kweli kweli. Bernard Morrison, tight angle hiyo hapo. Zimbwe Junior analazimisha kingi ile, kingi cha tiki MK14 Bernard Morrison, utajua ujui, we baki kwako. Wanaanzia kwao, pasi ndefu MK14 akaikanyaga kwa kisigino. Tazama katika engo hii, tamu sana, wow, utamu wote ndani ya Azam TV. Dodoma Jiji, Jamali Sudi Mtegeta wamesogea nao au katika njia nzuri sana ile, Bakashenko, hey. Kennedy Wilson anautoa ni kona. Jamali Sudi katika nafasi ile anaondosha David Kameta, anamwekea katika njia Bwalya sasa amesha switch kwa upande kule MK14 anaficha boli lile. Mzamiru Yasin Said Selemba, mikiki mikiki 7-0 walipigwa wale jamaa wetu wa Kipigwe FC wa Iringa, mzunguko wa 5. Kaambia maneno maneno ya nini? Maneno maneno ya nini? Tunaua mtu hapa. Man Bwana Makata wameshatumkia Bernard Morrison. Morrison Bernard, mwamuzi anasema we Morrison nyanyuka. Vizuri kweli kweli, anamwekea katika nafasi ile sasa MK14. MK14 amefuta vizuri sana Aaron Kalambo. Pasi ndefu ya Magician left footer, pasi ambayo ina thamani kweli kweli. MK14 alimtafuta Aaron Kalambo ngea kukabiliana na Azam FC. Ni mabingwa watetezi Simba. Kennedy Wilson Juma anacheza na Aishi Salum Manula. Zile dakika 3 zimeshamalizika. Simba wanaanza kucheza wi Rasonyoni. Oh! Simba anakwenda katika nusu fainali. Mabingwa watetezi bado wako live katika mashindano haya.